Moja kutoka kijiji cha Nguu Tatu, eneo bunge la Kisauni, wana hofu ya kufurushwa kutoka ardhi wanayoishi baada ya kujengwa ukuta, huku kesi ya umiliki ikiwa bado kotini. Hebu tujiunge na mwanahabari wetu Tobias Chanji kwa mengi zaidi kuhusu swala hili.
Naam, ni maskwota tu wa eneo la Nguu Tatu katika kaunti ya Mombasa ambao wamekuwa wakilalama kuwa wamekuwa katika ardhi ipatayo ekari 386, japo wanasema walikuwa na kesi awali na mtu wa kwanza, lakini japo kwa sasa kuna lile shirika la bandari ambalo limeingilia na wanasema hawana kesi nalo, na kwa sasa wanataka serikali ingilie kati kwa kuwa wamepata shida sana, aidha kuenda mahakamani kukisha kuwa labda amesimamishwa kwa sababu ya ujio huu wa maambukizi ya corona. Lakini kwa sasa niruhusu tu niongee na baadhi yao tu kuhusiana na zile shida ambazo wanapitia hapa na labda zile changamoto na tetesi ambazo zinahusisha kulingana na ardhi. Tuanze na majina yako.
Kwa majina naitwa Agnes Mwanyota. Mimi ni mkazi wa Nguu Tatu na tumekuwa hapa kwa muda mrefu. Hicho kipindi chote tumekuwa hapa, tumekuwa tukipigana na Hussein Dairy. Baada ya hapo ndio kulikuja kukatokezea Bandari Sacco. Bandari Sacco amekuwa ni mtu wa kutudhulumu hapa. Hivi juzi walikuja kujenga huu ukuta. Walipokuja tulipouliza habari ya court order, wamama walipigwa, wamama walidhulumiwa, vijana wanatolewa kwenye hili shamba wakipigwa usiku. Hapa akulaliki usiku mzima, hapa ni mabunduki kulia, yaani mpaka watoto wanashindwa. Hii hapa kumekuwa Somali ama kumekuwaje? Yale mambo yanayoendelea katika hili shamba yamekuwa ni mambo ya maonevu, yamekuwa ni mambo yasiyoeleweka. Hapa kaliki hapo usiku na mchana. Tumejenga mpaka mapolisi hapa ndio kituo chao. Gari za polisi usiku na mchana ziko hapa zinakesha hapa. Sasa tuwashangaa, sisi ni Wakenya ama sisi si Wakenya? Yale mambo tunayoyapitia. Ukiangalia kuna wamama wana majeraha hapa sababu ya kupigwa na polisi. Ukienda kituo cha polisi chochote upewi OB, unanyimwa OB. Wamama wamenyimwa OB, vijana wamenyimwa OB. Sasa tunashindwa ni nini kinachoendelea, hatuelewi. Kwani sisi Uhuru wa Kenyatta, Matiang'i, sisi si wa Kenya? Mkasikia kilio chetu.
Bila shaka kilio chako kimefika. Tuongee na mzee hapa, tuanze na majina yako, tuna pia utueleze yale ambayo uko nayo.
Mimi kwa majina ninaitwa Reverend Francis Menza Mwanguo. Kwa huduma yangu, kazi yangu ndio uchungaji. Mimi ni mtumishi wa Mungu na ni mwenyeji wa hapa Nguu Tatu.
Kidogo tapandisha kidogo hiyo barakoa kidogo.
Mimi ni mkaaji wa hapa Nguu Tatu. Nguu Tatu hii nina karibu miaka 8 toka nianze kuingia hapa. Tatizo kubwa ambalo linafanya tunalia ni kwamba hii shamba ina dispute. Maana tuna kesi na Hussein Dairy. Na tunajua mahali popote palipo na dispute hakuna development yote ambayo inaweza kuendelea mpaka dispute iishe. Lakini tunashangaa court order hii ilitokaje mahali ambapo shamba ina dispute? Hayo ndio maswali ambayo community inajiuliza. Na kwa sasa tumejaribu kwenda mbio tukatafuta hiyo court order vile ilivyokuja, hatuwezi kueleza, maana wanajua wenyewe wale wenye pesa na serikali wanajua wenyewe. Lakini tatizo letu ni kwamba kama kutakuwa na ukuta huu unajengwa na sisi bado tunaendelea na kesi, si ni kumaanisha kwamba huyu aliyepewa ukuta amehalalishwa tayari, hiyo ni nchi yake basi? Maana ni mpaka kesi iishe ndio ajulikane mwenye hapa ni nani. Halafu kama kuna development zote ambazo zinatakikana kuendelea, zote zinaweza kuendelea. Lakini unakuta development zinaendelea huku shamba bado na dispute, huku bado tunaendelea, tutaelewa nini? Hilo ndio swali kubwa ambalo hawa wakaaji wa Nguu Tatu wanajiuliza.
Shukran. Na ni hisia tofauti tu kutoka kwa wakazi hawa wa Nguu Tatu ambao wanadai kuwa ni maskwota katika ardhi, na kwa walivyosema awali ni kuwa tu wanataka ujenzi wowote katika ardhi hii usitishwe, almradi kesi ambayo walipeleka mahakamani imalizwe kubaini nani haswa ambaye mumiliki kamili wa ardhi hii. Kwako studio.
Bila shaka asante sana Tobias Chanji kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, awamu ya kwanza ya